Team Rani again, we are here and we are in which location? We are in Menengai location.
This is Menengai. Menengai sub-location, Lorie location.
Okay, Menengai sub-location.
Yeah.
We noticed this story trending on social media, and the way I help with PWDs with mobility devices, this somebody tagged me here that they need my help. So I linked up with the area leaders, and I came to know that they don't need wheelchairs, but they need some other assistance. So today I'm here with some food stuff for them and some diapers for these guys. And I think they are looking for a sustainable project, like they need a good housing because they can't sit on the wheelchair, they are crawling. And maybe good job for father, the one who's only one breadwinner in this house. So maybe we look for him a bike so he can move easily in and out. Job for mom, and there's a daughter who also looking for a job. So maybe we assist them there. Apart from wheelchair and this disability issue, there are some other things to focus on in this family. Yes, so we are working on that. And the way he mentioned about the school fees for that disabled boy, we have a project going on for disabled kids. Maybe there also I can come in and I see how I can assist him there. Yeah.
Naitwa Wahome, Jambo Kenya. Mimi ni mkaaji wa hapa. I've been former MCA here. I'm aspiring to be the next MP here, and I know this homestead. Truly, we have like 5 people living with unique situations. The father who is here and the wife have 8 children, but 3 of them have disability, as you can see them. Then the elder daughter got married and sired other 2 children who are also disabled, and unfortunately, the husband told her that you cannot live here with this kind of children. So she came back to the parents. So the parents now have 3 children living with a disability and 2 grandchildren living with disability. My dear here, Lana, reached out to me and asked how we can help this family. Fortunately, she was very swift. She came promptly. She visited the home. From what you can see now, and the request of the family is that they need a good, decent house. Of course, you can see the floor. Considering that the persons living with disability acquire a lot of dirt, and the floor is of soil, I can advocate if we get well-wishers who can build this family a decent house, or maybe with tiles, it can be easy to make them clean. Also, for the father who has been doing many a job that at average, he says that he gets around 300 per day, and we are wondering how he is able to sustain the family with 300. Maybe we can see how we can assist. Maybe Joyce, Esther acquire some stable job, some stable employment, so that they can assist the father, considering that the mother usually is at home, because we cannot leave the children at home. Not children per se, because the first one is 40 years, born 1986. The other one is 1989 born, that is almost 37 years. So they are big, but due to those challenges, they cannot be left alone. And also, I understand that that eldest daughter has tailoring and dressmaking skills. If she can be assisted with those dressmaking materials, maybe she be rented a good house, business house where she can work. I believe she'll be able to assist the father, the mother, and all together, that united family, they can be able to raise these great, great, great blessings. And also considering the challenges of washing their clothes, if they can get a good washing machine, it can be easy to assist this family, so that you understand, it's like we are washing their clothes in, out, in, out. Fortunately, the mother is here. Thank you.
Kwa majina naitwa Francis Kiarie Gachomo. Mimi ndio wenye hii watoto na hata ikiwa wengine hawako hapa kwa shule.
Sasa hapa ni Ngashura, na huwa mimi nanoa kakisu. Na kusema kweli nanoa kisu kwa shilingi, nanoa shilingi 300 ndio nalishaga hawa watoto. Sasa challenge ni kubwa, juu sasa hiyo 300 ndio naweza kugawa, mara nawapea 200, mara nawaachia 150 namna hiyo. Tunakaa na maisha namna hiyo. Sasa ile nyumba wanaishi ni hii. Hata kama ningehitaji hata kanyumba kengine ndio naweza tashia ndio kukaa. Sasa challenge ndio mingi juu sasa kazi ni hiyo ya kunoa kisu.
Unaweza ukatuambia hawa ni watoto wangapi wako, watoto wa msichana?
Sasa watoto wangu wa vijana ni watatu na msichana ako na watoto wawili. Sasa hii watoto ya msichana wanataka diaper, mara wanataka therapy, mambo ya namna hiyo, na huwa wanahitaji dawa.
Unaweza ukatueleza hali yao wako namna gani na ni changamoto gani unakuanga nazo kuwalea hapa nyumbani?
Sasa changamoto ya hao ya wasichana, juu sasa pahali alikuwa ameolewa, alifurushwa na bwana yake huko Kitale. Sasa akakuja hawa juu sasa walianza kuona ni kama mambo ya nyumbani, sasa akafukuzwa akaletwa hapa. Sasa nikaongezewa hawa, nilikuwa na hawa wangu tatu, nikaongezewa na wasichana mbili tena. Sasa ikakuwa shida kwa shida. Sasa hata hiyo 300 mimi nanoaga na shida nitaigawa namna gani? Lakini tunakaaga tuna hiyo shida, na wanatakaka mambo ya therapy, wanataka kupelekwa shule hata hawajaingia. Sasa mashida ndio hiyo.
Condition yao unaweza ukaidescribe aje, unaweza ukaelezea aje ni ulemavu wa aina gani ambao wako nao?
Sasa hawa ya wasichana ni walemavu juu sasa kutoka kwa hapa kuteremka chini ndio huwa wanakufa miguu. Hata ya hii vijana wangu tena hapo wanakufia kutoka hapa kuteremka chini. Ndio sasa hawezi jiinua. Kwanza hawa wangu ndio mbaya juu sasa hata wanajisaidia kwa poti. Sasa njia kubwa ni kutoka kwa poti tena kupeleka huko juu, na hata kale kanyumba wanaishi ni kadogo. Kusema kweli hata kuingia, si unaona wanalala wakiwa wote kwa kitanda moja. Juu hata hiyo kanyumba tena ni kidogo. Hata sina nguvu ya kujenga niwajengee nyumba kubwa. Sasa kama ningepata nyumba kubwa, ingekuwa mzuri, na mimi ingalau nipumzike juu sasa hii kamashini mimi nataka kutembeza kanakuwaga shida. Juu sasa hata nikitembea leo, nitembea kama maili 10, kesho maili 10, kesho kutwa hata naweza enda maili 3. Juu sasa ni kamashini ya kusukuma.
Na huwa wanashinda aje, nani huwa anawachunga mchana na ni nini wanahitaji kila siku? Ni mahitaji gani wako nayo kila siku?
Sasa hawa sasa hata bibi hakuna pahali anaweza enda. Hata kusipokuwa ni kama leo msichana yake amekuja hapa, hawa ndio anashindaga na hao hapa. Sasa hakuna kazi anaweza fanya juu ya hawa. Juu sasa wanataka kwenda choo, wanataka kupikiwa, wanataka kuoshwa, na mashida shida iko namna hiyo.
Na ukiangalia wewe kama mzazi, shida,
Sasa shida nishajaribu kuangalia kwa upande ya kwetu, nimetafuta hakuna kitu mimi napata. Kwa upande ya msichana nimetafuta sijapata. Sasa nikasema hii ni maumbile tu ya Mungu. Na mimi nikaona wacha tu nikae tu nao namna hiyo. Juu sasa unajua huwezi tupa watoto na umepewa. Sasa unaona tu ukae na hawa, hata kama iko na shida mingi, unavumilia tu namna hiyo.
unaweza ukatuambia majina yao na miaka, tukianzia na wale na wako watatu na yule mkubwa hadi yule mdogo.
Wa kwanza ni anaitwa Godfrey Mbugua.
Na huyo alizaliwa 19.
Angalia pande hii. Sana sana.
Wa kwanza anaitwa Godfrey Mbugua.
Geuka, geuka kidogo, geuka kidogo hivyo, alafu uangalie huko.
Wa kwanza anaitwa Godfrey Mbugua. Huyo hata ukimwangalia si ndio ule ni mzee juu alizaliwa 86. Sasa anafuata na Mwangi,
Mwangi majina yote.
anaitwa John Mwangi, naye ndio alikuwa amefuta Mbugua. Na watatu ni Kamau.
Mwangi alizaliwa lini?
Wanawachanaga tu na miaka 3.
Okay. Alafu huyo watatu.
Watatu ni Kamau,
Jina ya kwanza.
Peter Kamau Mbugua.
Okay. Haya, nataka turudie hiyo, uelezee majina yao vizuri bila kusimama. Unaeleza huyu alizaliwa hii, na jina, mwaka mwenye alizaliwa, wote watatu bila kusitasita.
Yeah. Yaani Mbugua,
Anza tu na huyo wa kwanza kabisa na useme majina yote mawili.
yaani Godfrey Mbugua ndio alizaliwa 86. Alafu akawachana na miaka 3, aka 89 huyo John Mwangi. 2000 ndio Peter Kamau. Sasa Mbugua alikuwa anasomea huko London. Sasa amekaa akafurushwa juu ya deni ya pesa. Sasa na Mwangi ndio amewachwa huku. Mwangi tena juzi hata tamu ya hii hakuenda. Sasa mmoja tu ndio aliwachwa huku. Kaambiwa nikimaliza deni ndio anaweza rudi.
Fees huko unalipa pesa ngapi hivi kwa term, na huwa unatafutaje hiyo pesa ya kuwalipa?
Tamu ya kwanza walikuwa wanalipa 10,000 na ya pili wanalipa 9,000 na ya mwisho wanalipa 7,000. Sasa huyu ameenda, hawa wote wawili wameenda kama miaka 3 bila kulipiwa mpaka wakafurushwa. Sasa ndio wako nyumbani. Sasa amebaki tu mmoja, na hata huyu ako huku bado, hata huko iko deni. Hata tulikuwa tumeambiwa turudi naye. Sasa alafu akatusikilia huruma akasema wacha tu akae huko. Sasa ako huko na si ati ninaweza kulipa.
Tumesikia ukisema hawahitaji wheelchair, wanahitaji hizi vitu zingine. Unaweza kutuambia ni kwa nini? Ni kwa nini pengine hawana uwezo wa kuketi ama ni kwa nini?
Yaani hata kukaa kwa wheelchair juu sasa wamegonjeka mpaka kiuno. Sasa unaona ukimkalisha kwa wheelchair sana anaendelea kuwa vibaya. Sasa naona heri saa ile wanatembea bila wheelchair. Juu sasa wheelchair ndio iko, lakini wheelchair ndio inawapindua sana. Juu sasa wakikaa chini hata heri vile wanatembea tembea hivi.
Okay. So kwa hivyo ni usaidizi gani ambao unahitaji sana sana?
Sasa usaidizi kwanza ni mambo ya nyumba. Sasa ukiangalia pahali wanakaa, sasa hata wanakaa watu wote wawili kwa kitanda moja. Na hata chakula tena ni shida kupata juu sasa hiyo pesa 300 ukijaribu kugawa hata haitoshi. Sasa nyumba ndio shida. Tena na mimi kazi, unaona hiyo kamashini ya kusukuma. Unasukuma naenda maili 10 leo, kesho maili 10. Hata kama ningehitaji hata kapikipiki tu kidogo niwekelee hiyo kamashini, naweza pumzika hata miguu.
Kwa majina ni Esther Kiarie. Kulelewa na brothers Watembei imekuwa challenge kwetu, lakini ingebidi tuzoee juu tuwezi hama, tumezaliwa na wao pamoja. Ingebidi tuwapende venye tu tumezaliwa. Juu maumbile ya Mungu mtu hawezi jua. Wewe ukiona uko sawa, wewe unashukuru tu Mungu. Challenge kubwa tumelelewa nayo ni financial. Juu mzazi wangu angeweza kwenda kazi mmoja, mama. Jioni anafaa afulie nguo, aoshe, awaoshe vyombo nini, kazi yote ya nyumba. Sasa tu ni mzee alikuwa anaendanga kazi. Atuprovidie school fees yetu sisi wazima na hao bado. Sasa maybe tu kitu ilikuwa inatusaidia maybe sponsors wanawalipia shule. Pia mimi nimesoma na sponsorship ndio nikamaliza.
Na kitu ningependa tusaidiwe nayo maybe mashine ya kuosha nguo, juu mathe anachokanga sana kuziosha.
Challenge nyingine maybe community imewachukuliaje, mko na marafiki kutoka nje mnapata stigmatization na vitu kama hizo?
Stigma iko, hiyo nayo haiwezi kosa. Juu pia mimi wakati nilipata ball, juu mimi huyu ni mtoto wangu hapa, wakati nilipata niambio, nilitusiwa sana. Ati sina akili. Sasa unaema na kujiekelea mimba yake, na sister yake ako na watoto walemavu, mamake ako hapo. Lakini mimi nilikuwa naambia Mungu, wewe unajua sababu. Nilikuwa naishi kumuongelesha akiwa kwa tumbo. Namwambia wewe utakuwa kama wa brothers wangu, wewe uko sawa na asi yako sawa. Stigma haiwezi kosa.
Kuna issue umesema kuleta marafiki ni issue, pengine
Juu watashangaa, ai.
nataka uanze. Nataka uanze.
Oh, kuleta marafiki wangu ilikuwa tu issue. Juu kwao hakuna watu kama hao. Sasa hata sikuwa nawaambia rafiki zangu mimi, hata wengine wameona tu kwa video, WhatsApp, wananipigia simu. Wanaonyesha tumeona na huku haituambia Esther, kwani unakaa aje? Nikamwambia sisi kitangaza kwa kila mtu ati tuko hivi hivi, Kwa tunanyamazia.
Kwa majina ni Ann Mombi. Shosho na kukaa ni sisi tuna rent huku. Kitambo mi hata ningekujaga nilikuwa hata naogopa kuingia hapa juu sikukuwa nimejuaga. Lakini shosho kwa Kenya anapitiaga ni ngumu. Juu hata kaa ni duka ameenda, anaendaga mbio kaa amerudi ya watoto wake. Na ni yeye anapika, yeye anawaangalia. Sister, msichana wake na yeye hivyo tu, lazima abebe mtoto akienda kaa ni shule vile alikuwa anampeleka ambebe na amrudie tena. Sasa hiyo maisha ilikuwa ni ngumu kwao, muwasaidie sana.